Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna imani na maandalizi yetu tuliyopata kutoka kwa benchi la ufundi. Ni maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua tunaenda ku face timu kubwa Afrika na timu iliyofanya vizuri sana Afrika. Kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna imani tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaenda kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Naweza kusema kwamba tumepata muda mzuri sana wa kujiandaa na muda mzuri wa kukaa pamoja kuelekea katika mchezo huu, na naweza kusema ni nafasi nzuri ambayo tumeweza sisi kuipata kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kuweza kujiandaa katika mchezo huu. Sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyopata, tuna imani kubwa tunaenda kufanya vizuri, na ndio maana niko hapa na kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kuwaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wajitokeze kwa wingi na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kutusapoti na kuja kuona ni kitu gani ambacho tunakifanya na kitu gani ambacho tumejiandaa kuweza kwenda kukifanya katika mchezo wa kesho. Na mimi naweza kusema kama tuko sawa kwenye takwimu zako ambazo umezitoa, naweza kusema kwamba hii ni robo fainali ya nne, naenda kucheza robo fainali ya tano. Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuna malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika msimu huu na target ambayo ilikuwa iko mbele ni ku qualify kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatuwezi kufika nusu finali bila kufanya vizuri katika robo finali. Lakini naweza kusema hii ni kurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaiangalia kwa jicho lingine, na tunajua timu ambayo tunakutana nao ni timu kubwa. Sisi tutawapa heshima yao, lakini tunahitaji kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Naweza kusema kwamba sisi wote tunaweza kusema tunajua matokeo ya mpira jinsi yalivyo,
يقول انه
lakini wote tunakuwa na imani na tokeo moja ambalo sisi kama wachezaji tupo nalo na mimi mwenyewe nipo nalo moyoni.
يا رب ايش كان سأل انه يا رب يعني ايوه الفريق حقنا هو الفريق احسن فريق سجل اهداف في المباريات الاخيرة، يعني حتى الاهلي ما سجل اهداف زي الاهلي.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea inabidi tukubaliane nako, lakini mechi hii iko na pande mbili.
هل توعد
Kuna mechi moja itachezwa Tanzania na mechi nyingine itachezwa Misri.
المشجعين سيمبا انه بكره بنستمر في نفس الموضوع انه نسجل اهداف اكثر ولا كيف؟
Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea, hisia zangu za kwanza itakuwa ni kwa mashabiki ambao wote waliojitokeza kuweza kutusupport. Ndio maana nikasema narudia kusema tena kwamba malengo tuliojiwekea sisi kama wachezaji na klabu kwa ujumla pamoja na viongozi wetu wa Simba ni kuqualify kwenda semifinal, ndio malengo ya ambayo tuliokuwa nayo.
سألوا كابومبي، قالوا انه كابومبي يعني انتوا الفريق حقكم دائما يوصل في الربع النهائي، لكن الفريق اللي تلعبون معاه قد وصل زمان النهائي وقد شال الكاس.
Kwa hiyo tunajua timu ambayo tunakutana nao na uzito wa mechi, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaomba support kubwa sana.
كيف تشوف المباراة هذه بتكون؟
Okay.
Yes, swali kwa SHOMARI Kapombe. Naitwa Caesar kutoka Mjini FM na Dizzim Online. Mara kadhaa mmekuwa mkicheza na Ahly na matokeo ya jumla wakati mwingine ndiyo ambayo yamekuwa yakiwahukumu. Ninyi kama wachezaji kuelekea katika mechi ya kesho, mna confidence ya namna gani kuwamaliza kabisa Ahly?
Ya kwanza nimetangulia kusema kwamba ni ukurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu mchezo tunauangalia kwa jicho lingine, lakini kufuatia mbinu na maandalizi ya mwalimu wetu aliotupa sisi tunaenda kuikamilisha mechi yetu kesho kwa jicho lingine kabisa, na tuna confidence na maandalizi ambayo tuliyofanya na mwalimu aliyotupa kwa ajili ya kuiface mchezo wa kesho.
Two more questions. Msalimie. Okay. Microphone. Microphone. Nyuma.
Naitwa Musa Mkoji kutoka TV3. Swali langu ni kwa SHOMARI Kapombe. Kwamba tunazungumza robo finali takriban ya tano. Na matokeo kwenye robo finali zilizopita yamekuwa ni kama yanashabihiana. Swali langu ni kwamba kuelekea kwenye mchezo huu ambao unakuja dhidi ya Al Ahly, ni kitu gani cha tofauti ambacho mnakifanya kwenye maandalizi yenu kuhakikisha kwamba mnaenda kupata matokeo tofauti? Ukiangalia namna ambavyo mlikuwa mkijiandaa kabla na maandalizi mlionayo sasa kuelekea kwenye mchezo unaofuata kwa ajili ya kutengeneza ile imani pia kwa Mnajiandaa tofauti na tutarajie matokeo ya aina tofauti?
Kwanza naweza kusema hivi, ni sasa na unaenda kufanya mtihani alafu mwalimu akakupa majibu, na mimi sitaki kuvujisha mtihani. Kwa hiyo naweza kusema ni surprise ambayo tuko nayo na kitu ambacho tumejiandaa nacho siwezi kukisema hapa, itakuwa ni surprise kwa mashabiki na Watanzania wote watakaokuja kutusupport.